Langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Thank you. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaomba uwepo wako ukaenende pamoja nasi. Tutangulie masaa haya katika jina lako Bwana Baba. Lihimidiwe jina lako na lipewe sifa jina lako Bwana. Ni asante ni kwa rehema, asante ni kwa kibali, asante ni kwa ajili ya dakika hii mtakatifu wa Israeli. Tunapoenda kusikia kutoka kwako Bwana, tunaomba kukubalika mbele ya kiti chako cha rehema. Tunaomba kukubalika mbele ya uso wako mtakatifu wa takatifu. Wewe ni Ebeneza na wewe ni jemedari. Ni asante ni kwa kuwa umetukuka na umetamalaki. Pokea sifa zote na utukufu, mwana wa Mungu. Ni asante Baba, asante Mwokozi, na ni kwa jina lako takatifu wa takatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Basi tunawakaribisha na katika masaa haya ili tukapate kuisikia neno la Bwana jioni ya leo, na Mungu wa baraka ataenda kutubariki. Karibuni nyote wanaotutazama kupitia mtandao wa Facebook, tunawakaribisha nyote. Jina la kanisa ni Apostolic Great Commission Ministry, tuko hapa mji wa Mathare, Mathare North Area 3, na tunampenda Mungu. Kwa hivyo tunawakaribisha ili tukapate kusikia neno la Bwana pamoja masaa haya, na Mungu wa baraka ataenda kutubariki. Naenda kutumia muda wa dakika kidogo inavyowezekana, sababu masaa naona haiko kwa upande wetu, lakini Mungu kwa kuwa ni mwaminifu, ninaamini ya kwamba ataenda kutenda jambo zuri, ataenda kutenda jambo jema katika maisha yako na hautabakia vile. Fungua nami kile kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ni ile ya 6, mstari ni ule wa 19. Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 19. Nataka kuzungumzia kuhusu hazina. Hazina, ukifika pale unaweza ukanisomea na Mungu atakutenda mema. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami.
Mathayo kifungu ni cha 6 mstari ni ule wa 19. Nasema hivi: Usijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibu, na wezi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nundu wala kutu, wala wezi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Mungu naibariki neno lake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
My Bible say, do not store your riches for yourself here on earth, where moth and rust destroy, and robber break in and steal. Instead, store up your riches for yourself in heaven, where moth and rust cannot destroy, and robber cannot break in and steal. For your heart will always be where your riches are. Usiku wa leo tumeona ya kwamba tutaenda kujifundisha kwa dakika kidogo tu na masaa machache kuhusu hazina zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Kama Mkristo unafaa kuelewa ya kwamba hazina yako inastahili kuwekwa mahali pazuri, mahali ambapo maandiko yanatuambia wezi hawawezi wakaingia, mahali kutu haiwezi ikafika, mahali ambapo hakuna chochote kinaweza kikaharibu ile hazina. Jina la Bwana lipewe sifa. Maana kuna kitu, mtu wa Mungu, ningependa upate kukiunderline pale katika hazina yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana maandiko pale mstari ule wa 21 inasema ya kwamba mahali hazina yako ipo, hapo ndipo moyo wako uko. Jina la Bwana lipewe sifa. Ina maana kile kitu maandiko inatujaribu kutuhimiza usiku wa leo, ile neno ambalo tunahimizwa nalo jioni ya leo ni kwamba katika dunia hii vyote unavyoviona vinaweza vikaharibika. Chochote unachokiangalia na macho hii kinaweza kikaharibika, lakini kuna kitu moja unafaa uelewe, licha ya kwamba unaweza ukakuwa na mali mingi, sio kana kwamba ni vibaya kuwa na mali. Unaweza ukawa na pesa mingi, na sio mbaya kuwa na pesa, lakini kitu cha muhimu ni uelewe kana kwamba hata kama uko na pesa namna gani, ni vizuri hazina yako uiweke mahali ambapo hakuna chochote kinaweza kikaharibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii inakupea kuunderstand, unafaa kupenda ufalme wa mbingu zaidi, unafaa kuamini ufalme wa mbingu zaidi, unafaa kuweka moyo wako kupendelea mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii Wakristo sio watu wa kupenda kanisa, lakini wamekuwa watu wa kupenda miujiza. Ni kwa nini wanapenda miujiza na wapendi ule mtenda miujiza? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hawana ule upendo wa kweli. Mtu anayempenda mke wake huwa anamchungulikia katika kila dakika. Mtu anayempenda mume wake huwa anamchungulikia kila saa kufuata lingine. Mtu anayependa watoto wake anaishi kuhangaika ili wakapate kufurahia. Haleluya. Hivyo hivyo, kama unapenda mbingu, unafaa kuhisi ya kwamba hauna hamu ya kuipenda dunia hii, iwapo ufalme wako kuna mahali ulipo, hauko hapa duniani. Kile ambacho unafaa kupenda ni mahali ambapo you are wealthy, kila kitu chako kilivyo kilipo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nimekwambia nitaenda kwa haraka kidogo sababu ya masaa. Hebu fika ile kitabu cha Kolosai, Wakolosai sura ni ile ya 3 mstari wa kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wamepungukiwa na upendo wa kuupenda Mungu ni kwa sababu wamekuwa maadui wa neno la Mungu, wamekuwa maadui wa Mungu pasipo na kuelewa ya kwamba wakati hawapendi kinachoitanishwa na Baba, wamekataa huyo Baba, na hivi hawezi akawa rafiki yao, hawezi wakampenda. Ni kwa sababu walimkataa kupitia wale waliotumwa na yeye, kupitia wale waliopewa hiyo mandu ya kuwa watumishi wa Mungu, lakini wakakataa hao, wakawadhihaki na wakanenea mabaya. Angalia kitabu kile cha Luka, Bwana Yesu asifiwe sana, kile kitabu cha Exodus sura ya 2, utaona ya kwamba ule mstari wa 16 pale ukiteremka utapata ya kwamba Musa amekuwa mtumishi wa Mungu, amekuwa mtu ambaye ako na moyo wa kupenda ndugu zake, ako na moyo wa kupenda watu wa kwao, na alipoona vile wanahangaika, alivyoona Vile wanateseka, ile uchungu ukamwingia moyoni, akasema sina haja ya kukaa hapa katika Farao, ili hali watu wangu wanateseka, ili hali watu wangu wanaangamia. Ni lazima niende ili nikawakomboe, ni lazima niende ili nikawatoe katika mateka, nikaunganike pamoja na wao. Kama ni kula shida nile na pamoja na wao, kama ni mateso nipitie pamoja na wao. Lakini alipofika pale, maandiko yasema ya kwamba Musa akaona jamaa mmoja anapigana na Mmisri, akamchukua akamaliza, ili kuonyesha ya kwamba anapenda kutetea watu wa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini licha ya kwamba Musa anajaribu kuwatetea, anajaribu kuwapigania, kesho yake maandiko inasema akawapata wakipigana, akawauliza, mbona ndugu mnagombana? Magombano ni ya nini ndugu zangu? Magombano ni ya nini dada zangu? Maandiko inasema wakamuuliza, ni nani aliyekutuma ili uwe wakili wetu? Ni nani aliyekutuma ili uwe msimamizi wa kwetu? Moyo wa Musa unasumbuliwa na ile huduma iko ndani yake. Moyo wa Musa unasumbuliwa na kile kiko ndani yake, lakini wale anaenda kukomboa wanamkataa, wale anaenda kukomboa wanamtukana, wale anaenda kukomboa wanamuongelea mabaya, wanamuongelesha vibaya. Lakini nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, ile siku utaelewa ya kwamba hazina yako iko hapa duniani, hazina yako iko mbinguni. Hautaenenda kamwe na vile language ya hii dunia inasema. Watakukataa, watakunena mabaya, lakini utasimama na ule ukweli, utasimama na Mungu wako, ili hazina yako mbinguni, ukielewa ya kwamba inaendelea kuongezeka. Haleluya! Maandiko yanasemaje Wakolosai?
Kolosai
Fungu cha 3 mstari Aha.
cha 3 mstari wa kwanza. Nasema hivi. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu,
yatafuteni yaliyo juu, mahali Kristo alipo,
Kristo alipo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirieni yaliyo juu,
Yafikirieni yaliyo juu,
siyo yaliyo katika nchi.
Siyo yaliyo katika nchi. Jina la Bwana lipewe sifa. Paulo anatuonyesha ya kwamba licha ya kwamba tuko katika ulimwengu huu, licha ya kwamba tunayapitia mambo magumu katika ulimwengu huu, tuelewe ya kwamba kuna mahali ambapo hazina yetu inafaa kuwa, kuna mahali ambapo mawazo yetu inafaa kuwa, kuna mahali ambapo ukitembea unafaa uelewe hii dunia unaweza ukadharaulika, ni kwa sababu wewe sio wa hii dunia, na sio wewe wanadharau, bali wanadharau kile kiko ndani yako, na wanapoangalia kile kiko ndani yako nacho kinawadharau. Ni kwa nini mambo ya dunia hii na yale yako ndani yako ni mambo mawili tofauti? Maandiko nasema ya dunia hii yatapita tu, ya dunia hii yanaharibika, lakini yale yaliyoko katika mbingu ni uzima wa milele ambao huharibiki kamwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vilivyoko katika dunia hii usije ukaharibu masaa yako ukijichocha kuyatafuta. Sikia barua ya Mtume Paulo wa kwanza, Paulo wa kwanza sura ni ile ya 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, hazina yako mahali ipo, utaweka shughuli zako mahali pa, utaweka mapenzi yako mahali pa. Wanaopenda ulimwengu huu wanashughulika vile inavyowezekana ili kuona ya kwamba wanafurahisha ulimwengu. Utapatana na mtu amevaa karibu uchi, ni kwa sababu anatafuta vile atafurahisha ulimwengu, na wale wa ulimwengu wanapomwangalia watafurahia, lakini kwa wale ambao wako katika ulimwengu ili kuwakilisha mbingu, hawako tayari kufanya juhudi kwa vyovyote vile ili ule ulimwengu ukapate kufurahiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anayevaa uchi anafurahisha ulimwengu huu, na watu wa ulimwengu huu wanapomwangalia wanafurahia. Lakini wewe kama Mkristo unapoelewa ya kwamba hazina yako ni ya mbingu, kwa hivyo unafaa kutembea kufurahisha mbingu, na wale wa mbingu peke yao ndio wanafaa kukuona na wafurahie kile kiko ndani yako. Hauwezi ukaudhika moyo ni kwa sababu watu hawajakupenda. Unafaa kuelewa ya kwamba wanipende wakose kunipenda, ile chungu niko ndani, kana kwamba kuna mahali nimetumwa, kuna kitu nimepewa nipeleke, na ninapokipeleka yule aliyenituma na yule ninayepelekea, ndiye niko na chungu na yeye, au wengine wako kando, wakubaliane na mimi ama wakataane na mimi, ni lazima nitafika kule ambapo nimetumwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Hauna haja ya kukaa mahali pamoja kuuliza ni kwa nini hamnipendi, kuuliza ni kwa nini hamkubali wapendwa, na nimetumwa kwenu. Hapana. Angalia, Musa ametuonyesha dhahiri shahiri ya kwamba wakati ameona ya kwamba wanajaribu kumkataa, hakujinunia kubishana na wao, lakini alianza safari yao na akaelekea katika jangwa, akielewa ya kwamba kuna mahali naenda. Juzi tumeambiwa ya kwamba we need power, na Musa akaelewa I need power, ni lazima niende nitafute nguvu, nitakapopata nguvu nitawarejea. Maandiko nasema wakati Musa alienda akakutana na Mungu. Mungu akamwambia, nimesikia kilio. Lazima mtu wa Mungu utafute Mungu kwanza, ili akapate kukupa nguvu. Atakapo kukupa nguvu, wale wanaoona ya kwamba wewe ni mdhaifu, wanaokuangalia na kudharau, wataona kitu chema ndani yako. Aha. Barua ya Mtume Paulo wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 14 inasemaje? Haleluya. Biblia yako haina Mtume Paulo, barua ya kwanza. Ni vizuri hiyo Biblia yako unavaa uchunguzi vizuri.
Waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Wathesalonike.
Aha. Ndio huyo anawaambia Wathesalonike aje? Anza ule mstari wa 15 juu ya masaa.
Kifungu.
Kifungu cha pili mstari wa 15. First John chapter 2 inasema mstari ule wa 15. Do not love the world or everything that belongs to the world. If you love the world, you do not love the Father. Everything that belongs to the world, what the sinful self desire, what people see, and what everything in the world that people are so proud of. None of this come from the Father. It all come from the world. The world and everything in it that people desire in passing away. But those who do not will of God live forever. Aha.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 2.
Aha.
Kifungu ni kile cha
Kifungu ndiyo cha 10 cha pili mstari wa 10.
cha pili mstari wa 15. Nasema hivi: Msipende dunia
Usipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Wala mambo yaliyomo katika dunia. Kwa nini?
Mtu akipenda dunia,
Mtu akipenda dunia,
kumpenda Baba
Eh?
Hakumo ndani yake.
Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekuambia ya kwamba, sorry, wale wa dunia hii wanapoyaangalia mambo ya dunia hii itawapendeza.
Na itakuwa faida kwao. Lakini wanaopenda Mungu wakiangalia wataona upumbavu, wakiangalia wataona ujinga. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo ina maana wakiona ule uchafu unawapendeza, wakiona hiyo mambo ya dunia inawapendeza. Haleluya! Lakini yule ambaye anatafuta kumpenda Mungu, kuna vitu ataangalia haone ni uchafu, kuna vitu ataangalia zikose kumpendeza kamwe. Na huyu ndiye utakuja upate na yeye vile vile, dunia itaona ujinga kwake, kwa sababu hauwezi ukawa masaa kama hii uko hapa in the name of the masaa ya ibada, lakini kuna mtu mwingine anapokusikia, kuna mtu mwingine anapokuangalia ukifunga biashara yako masaa kama hii, anaelewa ni upumbavu uko nao, ni upungufu wa akili, lakini hauelewi ya kwamba kuna kitu kinakusumbua. Nimekwambiaje? Wakati Musa alikuwa katika nyumba ya Farao, moyo wake ulihisi kuumia, moyo wake ulihisi kughadhabika wakati anapoona ndugu zake wanafanyishwa kazi ngumu. Nawe vile vile kama Mkristo unavaa sababu moyo wako unayaangalia mambo ya mbingu, unayatenda mambo ya mbingu. Unapokaa katika dunia hii, moyo wako unahisi kuungua wakati unaona watu wakipotea, wakati unaona watu wakitenda dhambi, moyo wako unahisi kuumia, na iwapo utafurahia kile watafanya, elewa ya kwamba wewe huwezi ukaupenda Mungu. Hicho ndicho Paulo anajaribu kutuambia, maana huwezi ukapenda dunia na vile vile umpende Mungu. Hizo ni vitu mbili zitakuwa tofauti. Ni lazima uchague kitu moja, utaipenda dunia na vilivyomo ama utampenda Mungu. Na Yesu asifiwe sana. Na ni kwa nini unakuja unapata mtu ameokoka, lakini mambo ya dunia bado inamzingira, mambo ya dunia bado inamsukuma. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu ako pande hii na ako pande ile ingine. Nayo maandiko yanatuambiaje? Alisi tukue uomu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama tuwe baridi kabisa, hauwezi ukampendeza Mungu. Mungu hapendi ati mtu ako hivi hivi, sijui ako pande ile, ako pande ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uchague kitu moja. Haleluya. Kama ni kuharibika, uharibike kabisa. Kama ni kuwa uzuri, usimame katika uzuri wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mtu alikuwa anajaribu kunichallenge masaa ingine, akiniambia ya kwamba ukiangalia Ibrahimu, ukiangalia kina Solomon, walikuwa na wake wengi, lakini walipata kibali kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaquote wasee wengine pale walikuwa na mke mmoja, lakini hawakupata kibali kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtu kama Solomon alikubali kama ni kuharibika, haribika kabisa. Na huyu mwingine ako na mmoja na anatafuta dogodogo huko kando, anajifanya ni mzuri lakini sio mzuri. Kwa hivyo ni heri uharibike kabisa, uelewe ya kwamba hukumu yako iko mbinguni. I love vile mzee Ng'ang'a huwa anasema ya kwamba anaomba hukumu yake ikafanyike mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kuna hali watu wanaweza wakakusukuma, kuna mambo unaweza ukaangalia kwa watu udhanie ya kwamba hawa ni heri niwatende mema, ni heri niwatende mabaya, ni kwa sababu ninapowatendea mema hawayaoni ule wema ninaowatendea. Hivyo ni heri niharibike kabisa kwao, wajue ya kwamba mimi ni mbaya na hukumu yangu ibaki pale mbinguni pekee. Haleluya. Hata Paulo anatuambia masaa mahali imefika ni vile hatuwezi tukaendelea. Ukiangalia dunia mahali iko, tuko katika nyakati za mwisho. Na Paulo wakati alipokuwa anatuongelesha Kuhusu hii nyakati za mwisho, alituambia kwamba shikilia kile uko nacho, amini ya kwamba hicho ndicho kitakachokuokoa. Achana na mafundisho mengi, achana na kuongeza ujuzi mingi, simama na huo ukweli uko nao, ukielewa ya kwamba huo ndio utakufikisha mbinguni. Amini peke yake umeokoka na utaenda mbinguni. Hawa wafuasi wakuwe na uwe huna, lakini uelewe ya kwamba mbinguni ndipo hazina yangu iko. Hapa niko kama mwajiriwa, na nitakapomaliza kazi ya bosi yangu itaelekea makwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatae au wakubaliane na wewe, usijali, endelea mbele kuombelea. Haleluya. Paulo akatuambia bali mambo imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakwambia kuhusu kuchafuka kabisa na kuwa mzuri kabisa. Tafuta mahali utasimama hapo katikati, sio katikati, ila uende huko uharibiki kabisa, ama uwe mzuri kabisa. Lakini ukiwa hapo katikati, mateso itakuwa chungu zima kwako, kilio itakuwa chungu zima kwako, na dunia itakuwa haina budi kukumeza. Lakini iwapo utakubali kuandamana na Mungu na umshikilie Mungu kabisa, utaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana juzi Friday kukawa na mvua na mama mmoja akawa anajaribu kuendea kuenda na maji, lakini kwa bahati nzuri mume wake alipoenda na maji akapata kigingi ya stima akajishikilia. Haleluya! Marafiki wakamwambia ya kwamba usijaribu kuachilia hapo, simama hapo, tutakuja. Bwana asifiwe sana. Iwapo angekata tamaa na aone ya kwamba ni kweli hii maji imeenda na mimi, angeenda tu na maji, lakini kwa sababu alikaza imani yake na akashikilia pale, akiamini ya kwamba hata mvua inyesheaje, marafiki wameniambia watanikujia. Na wewe mtu wa Mungu, jioni ya leo, sielewe ya kwamba kunaye Mungu aliyekuahidi ya kwamba atakukujia hata mambo yaharibike namna gani, watu wakupende wasikupende, simama na huyo Mungu, na iko siku moja atakayokuja na atakukujia hakutoe katika mateso ya dunia hii. Praise be to the Lord. Paulo anatuambia, not Paulo John, watoto wadogo, ninaongea na nyinyi, ukiteremka pale utaenda kusoma kwa masaa yako. Ninaongea na nyinyi kama watoto wadogo, na sio kama ninawaongelesha ni kwamba mwelewi hii mambo ninawaambia. Ninajua vizuri mnayajua, lakini ni kwa sababu mahali dunia imefika inaelekea mwisho, ni vizuri upate kufahamu na ni vizuri uongezee elimu, uelewe ya kwamba pasipo na hii nitaona uzima. Kuna jambo jipya Mungu ataenda kutenda juu ya maisha yako. Kuna maisha mapya Bwana ataenda kuyatekeleza. Simama na huo ukweli, simama na Mungu naye atakutetea. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna
Hakuna kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna tena
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Mfalme wa